Leo vile vile ni mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Najua mambo ya maji bado iko matatizo hapa, na tuko na miradi miwili ya muhimu. Tuko na mradi wa mambo ya ngoja mabosa korok mi age nekekure in Itare nemiu hiyo maji ya Itare. Sasa ile matatizo ilikuwa nayo, mimi nimeenda mpaka Italy, nimeongea na Prime Minister wa Italy, tumekubaliana na sasa tumepata pesa ya kukamilisha hiyo Itare Dam ambayo italeta maji hapa Konoin na itapeleka maji mpaka kule Bureti. Hiyo county, hiyo constituencies mbili itapata maji kutoka hapo Itare. Vile vile sasa tumepata approval ya program ya maji ya Bosto. Hiyo ndio iko na pesa nyingi, karibu bilioni 20. Na sasa tumeweka kidole, mimi nitakuja mwaka huu 2025 ndio mwaka wa kuanzisha kujenga Bosto Dam. Aogase, tuko pamoja? 2025 ndio mwaka ya kuanza kujenga Bosto Dam. Tuko na zile damu zingine ambazo zinaendelea, zile zinaendelea kule Silibwet, zile zinaendelea kule Kiagong na sehemu zingine, hizo tutaendelea nazo, ndio sehemu hii ipate maji tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Vile vile tuko na mpango ya stima. Najua watu wengi hawajafikishwa stima makwao, ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Sasa vile niliwaeleza wakati nilikuwa Bomet juzi, tuko na 1.2 billion yenu. Tunataka katika Kenya mzima, tunataka tuweke pesa shilingi bilioni 36 tuunganishe watu 460,000 kwa mpango ya stima ambayo inaendelea saa hii in different parts of the Republic of Kenya, ikiwemo hapa Konoin. Tunataka tuendelee namna hiyo, na watu wa Bomet mjue katika hiyo mpango, nyinyi mko katikati ya mpango yetu. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaeleze hivi, nyinyi watu wa Bomet, nyinyi kawaida yenu mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Wakati watu wengine walikuwa bado wanauliza maswali kuhusu universal health coverage, nyinyi watu wa Bomet mko mbele sana. Mulisikia siku ya Madaraka Day, no, siku ya Jamhuri, mulisikia nilitangaza ya kwamba kati ya counties tano ambazo ziko mbele kwa registration ya universal health coverage ile kwa SHA, moja yao ni Bomet County. Mujipigie makofi watu wa Bomet. Yaani nyinyi mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Wakati watu wengine wanataka kufungua karatasi, wanataka kufungua bahasha, nyinyi tayari mko mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya universal health coverage ni kuhakikisha ya kwamba uwe na kazi, usiwe na kazi, uwe na mapato, usiwe na mapato, serikali ya Kenya lazima iwe na mpango ya matibabu kwa kila Mkenya, na tunataka kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali atibiwe na asinyimwe matibabu ati kwa sababu hana uwezo. Na hakuna mtu tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ama ploti yake ati anaenda kulipa mambo ya matibabu. Sasa bima ya afya ya kitaifa ambayo inaitwa Taifa Care itashughulikia mambo yetu yote ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Wakati nilisema tutafanya hii kazi, watu wengine hawakuamini, lakini punde si punde watajua ya kwamba we mean business, na hii kazi itasonga mbele na Wakenya hawa watapata matibabu vile tumesema. Tumekubaliana jameni? Mimi nimeambiwa ya kwamba muko na factory ya chai, si ndio? Huyu gavana wenu
Alikuwa anapeleka pesa kwa kanisa. Sasa analipa. Ruto lipa. Na mavile imebomolewa. Bado. Bado. Ruto bado. Bado si uchawi, ni maombi.
Maombi.
Abomoe mpaka.
Tulikuwa tunalia. Wala tulikuwa tunalia. Haya, mtu anakana nituoke mbele yako. Tulikuwa tunasikia nini?
Aje.
Tulikuwa tunasikia uchungu.
Hebu rudia hiyo wimbo tena nani?
Uchungu.
Omoshi.
Ni uchungu tulikuwa tunasikia. Mukuki. Mukuki. Kwa nguruwe ni uchungu. Lakini saa hii ati Raila nisaidie. Nisaidie. O, Raila yuko. Hata usichukue simu. Wacha watu waumie. Na mzoee Ruto hadi 2032.
Eh, hawa.
Mzoee huyu jamaa. Ati mimi nione almost 1 hour Ruto amesaidia Raila. Raila ndio ako na ako AU, nione. Utaniambia nini kwa Ruto? Utaniambia amefight. Nitaamuka, hata nitaamuka kuliko venye naamuka za Raila. Ya Ruto nitaamuka asubuhi na mapema. Nimpigie kura. Juu amesaidia Raila Odinga. Raila akipata, Wakenya wamepata. Raila yaani juu ya tumbo yake. Mtu anasema Raila anaenda huko kusaidia bibi yake na mama yake. Kumbafu.
Eh, hawa.
Wewe unapiga mdomo hapa, ndio Raila fanya anataka akusaidie. Vitu zetu mingi zinatoka Kenya zinaenda ng'ambo. Hiyo ndio Raila anataka fanya. Raila anataka kila kitu ya Kenya ibaki ni ya Mkenya. Avocado wa Kisii wanaweka avocado kwa ndege chwa. Hiyo ndio vitu Raila Amolo Odinga anafanya nini anataka. So mimi kama Omosh Jakababa, watu wetu wa Muslim, naomba kwa unyenyekevu, nitarudi baadaye. Saa hii kuna maombi yenye nataka kutengeneza hapa Jacaranda. Maombi. Swara zote, swara zote isifike 2025.
Eh, hawa.
Zibaki 2024. Chop Mount Kenya. Shida zote. Shida zote. Machozi zote yenye tumelia. Machozi yenye tumelia 25 years tukiibiwa tunalia. Mtu ameibia, mtu ametolewa kwa kiti 2 years. Umeanza kupiga mdomo, ati unateswa, hujateswa bado.
Eh, hawa.
Bado. Raila Amolo Odinga amefungwa miaka 8 juu ya Wakenya. Wewe unakuja kuna hiyo tumbo yako kubwa bwana. Wakenya tuone mbele. Tuone mbele. Bila Raila, bila huyu mzee, bila Raila, hata watu wa Kenya najua. Na William Samoei Ruto nikimalizia uongee. Oh, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour.
2 hours.
Na kuomba kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu Ruto. Tumia kila kitu. Tumia kila kitu. Raila Amolo Odinga apate. Kuna vitu mingi hapa Kenya unaweza uza. Tumekubali. Ruto uza. Raila Amolo Odinga aende. Niambie hapa Jacaranda, hii mwaka watu wangapi wamepanda ndege?
Hakuna.
Wapi? Sisi wote country bus.
Ni ukweli.
Ya mwisho nikimalizia. Kuna msichana mmoja mdomo kubwa, macho kubwa, ati nakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga.
Eh, hawa.
Nyako, you are stupid.
Eh, hawa.
Hauna akili.
Auze kuma yake anunue.
Mpaka kitu yake inatoshana mdomo ya Diamond.
Eh, hawa.
Anakuja kuongea mbaya kwa Raila. Na Nyako mwenyewe anatoka Bondo penye Raila anatoka.
Anyango si wa huko.
Ati kitu yake.
Sisi sio wajinga bwana. Nyako, hii ni onyo.